Wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza biashara zao. Wakazi wa eneo hilo wamelalamikizia lawama uongozi wa kaunti kwa uharibifu wa moto huo, wakisema idara nzima ya moto ilikosa kuchukua hatua licha ya kupata taarifa ya tukio hilo.
Wakizungumza katika eneo la mkasa huo, wakazi hao wanahoji kuwa moto huo ambao chanzo chake hakijajulikana unakisiwa kuanzia katika hoteli ya Kitchen Palace huku ukienea na kuteketeza pia duka la kuuza vipuli.
Ilikuwa kama mwendo wa saa 7 usiku ikielekea saa 8. Tulishtuliwa na mlipuko wa kitu inalipuka. Sasa tukataka kujua ni nini inalipuka. Nilipoenda kufungua dirisha nikaona moto mkubwa sana umelipuka. So mimi kama kijana wa boma na mimi ndio nilikuwa nimeona, nikaona wache nitoke mbio nikuje. So tulikuja tukaingia nyuma tukajaribu tuone vile tunaweza saidia, kwa sababu moto kama ingeruka hapa iende kwa duka za huku ingeleta madhara makubwa sana.
Aidha, wamelalama kuwa juhudi zao za kupata usaidizi kutoka kwa idara ya wazimamoto katika kaunti ya Bungoma hazikufua dafu, wakisema hakuna chochote kilichoweza kuokolewa.
Kuna namba ya ofisa wa fire, nikampigia kidogo tu, aliniambia wao hawana uwezo wa kusaidia ya kuokoa moto. Sasa mimi nikashangaa, kaunti mzima kama Bungoma na town kubwa kama Bungoma, watu wananunua kitu kama basi, mnajengewa State House. Sasa State House ndio tunakula ama sisi tunakula kwa hizi maduka? Na kuongea ukweli mbele ya Mungu, hakuna hata ofisa hata mmoja wa Bungoma amekuja, hata vile tumepata support kutoka Kakamega na Nzoia Factory, hakuna ofisa hata mmoja wa fire brigade. Mimi niko na miaka mingi zaidi hapa Bungoma na najua hawa officers, hakuna hata mmoja amejaribu kukuja, lakini ukisikia tu mahali kama hawkers wanafukuzwa, wako hapo.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kuangusha jengo lililoteketea moto, wakiingiwa na hofu huenda likawa hatari kwa wakazi na wafanyibiashara wengine iwapo litaachwa katika hali hiyo.
Nyumba ikaangukia tu kwa sababu tayari hivi hii nyumba imeungua na wale wahusika wanatakana wakuje waangalie kwa sababu imecrack. Sasa saa hizi hata nimejaribu kuambia watu hapo wasifanye biashara kwa sababu nyumba hiyo ukuta hii inaweza mwagika wakati wowote kutokea saa hizi. Wasipochukua hatua ya haraka, hiyo nyumba inaenda kumwagika.
Naam, tukisonga mbele, shule ya upili ya Riokindo eneo la Bomachoge Borabu inakabiliwa na